MCL Digital.
Wafanyakazi zaidi ya 3,000 wapo hatarini kupoteza vibarua vyao au kusitishwa kwa angalau miezi 4 mwanzoni mwa mwaka 2020, na hii ni kutokana na kiwanda kutaka kufungwa kupisha uuzaji wa bidhaa zilizopo baada ya kuwa nyingi. Ni katika kiwanda cha vigae vya sakafuni na ukutani cha Keda Ceramics Company Limited kilichopo Chalinze, ambapo mwanzo kilijulikana kama Twyford, kinatarajia kusitisha uzalishaji kwa kipindi hicho kutokana na kupungua kwa mauzo kulikosababisha kujaa kwa bidhaa kwenye maghala. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo, Tony Wu, kuna vigae zaidi ya mita za mraba milioni 400 kwenye maghala yao ambayo kwa sasa yamejaa. Wu alieleza kuwa kama kiwanda kingekuwa kinafanya kazi kwa asilimia 100, wana uwezo wa kutengeneza mpaka mita za mraba 50,000 za vigae, lakini hawafanyi hivyo kutokana na hali halisi na kuwa kwa sasa wanatengeneza wastani wa mita za mraba 42,000 pekee kwa siku. Sababu kubwa ya tatizo hili la kujaa kwa vigae katika maghala inaelezwa kuwa ni kiwango kikubwa cha vigae kinachoingizwa nchini kutoka nchi za China na India na kupungua kwa usafirishaji nje ya nchi kutokana na vikwazo vya kibiashara na tozo. Kiwanda cha Keda kina uwezo wa kuzalisha mita za mraba milioni 12 kwa mwaka, sawa na asilimia 85 ya mahitaji ya ndani ambayo ni mita za mraba milioni 14. Tatizo hili la kuwepo kwa bidhaa nyingi katika maghala ya kiwanda hicho kinaweza kuathiri sekta mbalimbali kutokana na kiwanda kuunda mnyororo wa uzalishaji kuanzia kwa wachimbaji wa udongo mpaka wauzaji wa jumla na rejareja. Miongoni mwa wadau ni wasambazaji wa udongo, wasafirishaji, serikali, vibarua na watoa huduma kama TANESCO na TANCOAL, mamlaka ya maji na wafanyabiashara wa jumla na rejareja. Hivyo kufanya mfumo mzima wa uzalishaji kuathirika, ikiwemo mapato ya serikali na ajira zitapungua. Keda Ceramica ni kiwanda cha kimataifa cha utengenezaji wa vigae ambacho kipo katika kijiji cha Pingo Chalinze mkoani Pwani, chenye ukubwa wa eneo la heka 140 za ardhi, wakati gharama za mradi huo zikiwa ni dola milioni 70. Kiwanda kilianza uzalishaji Novemba 17 baada ya mwaka mmoja wa ujenzi wake. Mkurugenzi mtendaji Mr. Wu alisema licha ya kufanya uzalishaji kwa takribani miaka miwili sasa, bado ana changamoto za muda mrefu ikiwemo vikwazo katika kupata wafanyakazi wenye ujuzi na uzoefu unaohitajika.
Subscribe MCL Digital.